Hello ladies and gentlemen of the press. For the purposes of introduction, I'm Ken Ochieng, Majority Leader hapa Bunge la Wananchi. Kazi kama ile ya Kimani Ichung'wah na Aaron Cheruiyot kwa ile bunge kuu. Today I've been asked to comment ile mambo yalifanyika katika mazishi ya babake mbunge wa Seme James Nyikal. Tunaona vijana hapo walifurusha gavana wa Siaya James Orengo. Ile naweza sema hiyo ni Orengo must expect. Now, Orengo should expect rebellion na backlash kulingana na hii position yake, kwa sababu sasa yeye amejiapisha, anajaribu kuleta coup kwa ODM. ODM hiyo Nyanza ndio bastion yake. Sasa katika hiyo harakati yake ya kujaribu kuchukua hostile takeover, yeye pia ajitayarishe. Mimi nilipokuwa shule secondary, iko sheria ya Newton's law, for every action iko reaction. Vile yeye pia anafanya coup illegitimately, yeye pia ajitayarishe kukimbizwa na ataendelea kukimbizwa. Lakini vile mi nataka wacha hii kukimbiza, ODM leadership inachelewa sana. Nataka ni ODM leadership inachelewa sana. Dr. Oburu Oginga, Orengo na wenzake hao waasi wanne watano have publicly declared war against ODM, against the broad-based government. Na wanasema you are joking. Yes. Huyu Orengo vile amedeclare vita, wewe pia declare vita. Declare vita, hakuna kitu naongea na hii watu wako kwa Uhuru Kenyatta, hakuna haja ya reconciliation. Hawa kazi yao ni kuvuruga ODM. Na kuleta confusion, alafu dakika ya mwisho wabanduke. So ODM leadership, Orengo and his ilk should be dealt with early. Na naomba ODM, bwana Dr. Oburu Oginga, ODM leadership, Director of Election Junet mu activate impeachment proceedings. Please activate and very like soon as possible. Hata mmechelewa sana, activate impeachment proceedings against Jones James Orengo. Yeye anatambatamba huko nje, amesahau yeye ni governor. Na sasa hii vita pia ameleta ODM. Hii hostile coup plotters, hakuna njia ingine. Coup plotters, you deal with them ruthlessly. Hakuna haja ya kutuma wazee kuongea na watu kama hao. Na hao wakuheshimu, wanakudharau, wanakuja kupindua serikali yako. So deal with them ruthlessly. Hii impeachment proceedings huko Siaya inachelewa sana. Oduol apewe kazi, Orengo atangatange kama nje, yeye amesahau yeye ni governor, bado anaitisha maandamano mpaka leo. Asanteni. Haya. Ingine sasa hiyo ya ODM nimesema. Hiyo ni kesi sijasema hiyo. Leader of government business hapa Bunge la Wananchi. Kazi kama ile ya Kimani Ichung'wah na Mheshimiwa Aaron Cheruiyot katika bunge kubwa na senate kubwa yetu. Nataka ni comment on matamshi ya Mheshimiwa Rais katika mazishi ya babake Roads Minister Davis Chirchir. Intelligence inasema kuwa kuna shida kidogo huku Bonde la Ufa. Watu wananong'oneka, wanauliza hii serikali tulichagua inafanya na sisi namna gani? Nataka ni ambie, nina ujumbe kwa rais. Kama iko watu ulipatia kazi hapo na wafanyi vile unafanya, we nyorosha hiyo maneno, unyoroshe kabisa, unyoroshe kabisa na uweke watu laini. Na zaidi ya hapo, wacha kudelegate kazi. Kama kazi iendi vizuri, wewe apart from wenye umepatia hiyo kazi watu wa mkono, wewe pia tunaomba you personally monitor and supervise ongoings hapo Rift Valley, vile una supervise na una manage mambo mengine kwa Kenya yote. Hii kazi usiwachie mtu. Kama ulipatia watu kazi na wafanyi kazi na watu nyumbani wanalalamika, Mheshimiwa Rais, wewe chukua jukumu. Najua ni kazi ngumu na wewe ni mtu wa bidii, lakini I urge you again to personally supervise ongoings hapo Bonde la Ufa. Pia ningependa kuomba, tunajua unasafiri nje sana ukitafuta kura hii.
Na ukiangalia maendeleo Kenya yote. Lakini kwa mwezi ukitembea mara tatu nne nje, naomba wiki moja three out of every four meetings. The fourth meeting inatakana unateremka Eldoret, unateremka Kericho, unateremka Baringo, unateremka Turkana, unateremka Lokichogio kuangalia ile inaendelea, kwa sababu sasa we cannot afford, Mheshimiwa Rais, we cannot afford kusikia mnunguniko kwa barracks yetu la Bonde la Ufa. Eh? Tafadhali Mheshimiwa Rais, hata kama unazunguka nje, lakini ukifanya mkutano tano nje, mbili kati ya saba teremuka Eldoret, teremuka West Pokot, eh? Teremuka Kericho, teremuka Bomet, ingia Umasaini, ukiangalia ile inafanyika. Na hawa wenzetu wa Bonde la Ufa lazima waelewe Mheshimiwa Rais ni baba ya watu wengi, hata kama hao ndio nyumba kubwa na ako na boma mingi, ako na boma huko Nyanza. Kama sisi vile mnajua vile Raila alituaga, Mheshimiwa Rais William Ruto ndio baba yetu amebaki. Ako na boma Western, ako na boma Northeastern, ako na boma Ko. Sasa kama mnaona mzee amepotea kidogo, itabidi muvumilie, lakini sisemi asitembelee nyinyi. Ile tuna akitembea nje sana, lakini pia narudi anaangalia nyumba kubwa inaendelea namna gani. Hiyo ndio maombi. Muvumilie sana. Mimi ni student of political science. A sitting president, wacha niongee Kisungu sana. A sitting president in his first term huwa ana concentrate nje, na huko ndio anatafuta kura, anatengeneza ku. Sasa mkiona ana consolidate kura ya nje, lakini ndio nyinyi mu benefit ya zaidi ya vile mna benefit, ni musukume yeye aingie second term. Sasa ile anakuja kuretire, ndio sasa atakuwa na kupata time ya kuonekana kwa boma mara mingi vile mnataka. Sasa sisemi mungoje second term ndio muone benefits ya Mheshimiwa Rais, lakini sio tu William Ruto peke yake. The world over, sitting president anarudingi nyumbani kwa second term. Sasa msaidie vile tunasaidia sisi wenye tuko frontline, msaidie sana tusukume yeye aingie second term. Sasa akiretire hiyo mwaka 5, he will have all the time ya kutembelea Bomet, ya kutembelea Kericho, ya kutembelea Kilgoris na kutembelea Turkana. Si ati amewaignore, lakini watu wamepewa kazi, kama wafanyi kazi vizuri wanyoroshwe kabisa. Asante sana.
Bila
Imeisha.